Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimeona leo wacha nianze na maamkizi mema kwako wewe mtazamaji. Kama ilivyo kawaida, ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai kutoka pale Mandai Herbal Product. Leo kama ilivyo kawaida, nimekuletea mafundisho mengine ambayo inawezekana kabisa yakawa na msaada kwako. Na mafundisho mengine sio mengine, mara nyingi tumependa kuzungumzia sana masuala yanayohusiana na nguvu za kiume. Lakini leo tunataka tuzungumzie masuala za mbegu za kiume, yaani mbegu za kiume. Kwa nini nataka tuzungumzie mbegu za kiume? Tunahitaji tupate product ambazo zitakazoweza kuboresha hizi mbegu za kiume. Kwa sababu gani? Tafiti mbalimbali zinaonyesha kati ya wanaume watatu mmoja ana shida za mbegu za kiume. Hii nikikueleza nina maana moja kwamba tafiti iliyofanyika nchini Italy mwaka huu, yaani mwaka uliopita, kati ya wanaume 5577 waliofanyiwa vipimo walibainika kwamba wana mbegu za kiume lakini hazina uwezo wa kuweza kutungisha mimba. Kutokana na hilo tumeona hapana, wacha tutafute namna ya kuweza kusaidiana ili haya matatizo, migogoro iweze kutoweka kwenye familia zetu. Kutokana na hilo, labda nikueleze kitu kingine, kwa sababu tumezungumzia tafiti ambayo imefanyika Italy, na hii tafiti ambayo imefanyika mwaka jana kuamkia kuingia mwaka huu. Lakini kitu ambacho nataka tukifanye sasa ni ile tafiti ambayo imefanywa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Dr. Ndugulile kwamba kati ya wanaume ambao wanaosumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume sasa hivi imefikia asilimia 80, hawa wote wanaingia kwenye huu mgogoro, yani kwenye hili tatizo. Kutokana na hilo tumeona hapana, sisi tumeona wacha tuangalie namna ya kuweza kuingia kwenye hii solution, kwenye hii mtu kuweza kumtatulia. Na kitu ambacho sisi tumekiona kwamba kwa sababu kila kwenye ndoa tatu moja ina shida, na shida yenyewe maana yake kwenye mpango mzima wa uzazi. Mpango wa uzazi maana yake nini? Kwamba wanaoa lakini hawawezi kutungisha mimba. Nini sababu? Mbegu za kiume haziko salama. Kutokana na hilo nimeona kwamba wacha nilete baadhi ya mimea ambayo inawezekana ikawa na msaada kwako. Kwa sababu gani? Iko mimea mingi ambayo Mungu ametuletea kwa ajili ya msaada sisi wanadamu, na kwa kuwa tumekuwa tunawabebesha wanawake matatizo sana kuliko sisi wanaume, basi na mimi leo nimeona hapana, wacha tudili pia na hao wanaume ambaye inawezekana wanakaa na wanawake kwa muda mrefu lakini hawawezi kuwatungisha mimba, na wanakaa kwa muda mrefu lakini vile vile wana uwezo mkubwa wa kuweza kushiriki. Cha ajabu, wanamaliza miezi mingi au miaka mingi, uwezo wa kutungisha mimba unakuwa mdogo. Matokeo yake huyu mwanamama anaingia kwenye matatizo mbalimbali, kwa sababu ili mwanamke au mwanamama awe na afya njema anatakiwa azae. Kuto kuzaa na akiwa anapata kila kitu kwenye ndoa yake, maana yake unamzalishia matatizo huyu mwanamama. Mwisho wa siku anaonekana yeye ndiye mwenye shida, lakini kumbe shida wewe mwanababa ndiyo umemsababishia. Kutokana na hilo nimeona hapana, wacha tuandae hii mimea ambaye kwao itakuwa na msaada mkubwa. Mimea iko mingi, mimea iko mingi sana. Inawezekana usinielewe vizuri, lakini nakuomba irudie hii clip mara kwa mara ili uweze kuelewa ninachokiongea. Dhamira yangu ni nini? Mungu ametupa mimea mbalimbali kwa ajili ya msaada wetu sisi. Sasa kama hii mimea tuitumii vizuri, tunatumia kemikali, tunatumia madawa ya kikemikali, mwisho wa siku tunadhoofisha miili yetu, lakini vile vile maisha ambayo tunaishi inasababisha kwamba miili yetu kuingia kwenye matatizo, na matatizo yanaingia kwenye miili yanasababisha hata zile mbegu za uzazi kutokuwa salama. Kutokana na hilo, kuna mimea aina tano naileta mbele yako kwa ajili ya kukusaidia wewe mwana baba. Inawezekana kabisa kwamba una shida ya mbegu za uzazi. Kwa nini? Inawezekana unatoa mbegu za uzazi vizuri, lakini inawezekana ikawa nyepesi, inawezekana ikawa mzito sana, inawezekana ikawa inatoa harufu sana, inawezekana kwamba mwanamama baada ya kumpatia hizo mbegu anapata na mwasho mkali sana. Hiyo yote ni tatizo. Sasa nini cha kuifanya? Hebu tuangalie hii mimea ambaye kwako itakuwa na msaada mkubwa. Tumezungumzia kwamba kuna mimea aina tano tunaileta kwako. Mimea mboga mboga, tunaanzia na spinach. Spinach ni aina ya mboga mboga ambaye aina asili yake ni bara la Asia, lakini bahati nzuri hapa kwetu zinapatikana Asia, maana yake tunazungumzia China na ambaye imezunguka ukanda huo, lakini hapa kwetu bahati nzuri spinach inapatikana vizuri sana. Na hii spinach ukiangalia Umbo lake inaonekana ni umbo la kijani. Ndani ya spinach tunapata protein ambazo zitakuwa na msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kuboresha mbegu za kiume. Kwa hiyo tunataka tuipate spinach kwanza, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili tunaizungumzia spinach kwa sababu spinach ni jamii ya mboga mboga, na spinach ni aina ya kijani, na bahati nzuri kwamba kwenye spinach kuna kitu kinachoitwa folic acid. Folic acid ambaye ni muhimu sana kwenye uboreshaji wa nguvu za kiume. So, folic acid ni muhimu sana kwenye uboreshaji wa mbegu za kiume, yaani ni muhimu kwenye kuboresha nguvu za kiume, lakini vile vile ni muhimu kwenye kuboresha mbegu za kiume. Sasa kitu gani tunahitaji sana kwenye spinach kwamba kutokana na jinsi ambavyo uhodari ulioko kwenye hii spinach, tumeona wacha tuiweke kwenye grupu ambalo itakuwa na msaada mkubwa sana kwa kina baba, hasa kwenye swala zima la kuboresha mbegu za kiume. Lakini ya pili tunataka tuizungumzie blueberry. Blueberry ni aina ya matunda, na hii blueberry asili yake ni Amerika, lakini vile vile kwa Afrika inapatikana Sudan, inapatikana Ethiopia, inapatikana South Africa, inapatikana bahati nzuri hata Tanzania pia inapatikana kwa wingi. Kutokana na hilo tumeona pia tuingize kwenye hii grupu ambalo wenye tatizo la nguvu za kiume itakuwa na msaada mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwenye blueberry ina kazi kubwa na ina vitu vingi ambavyo vi muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa ukiichanganya spinach pamoja na blueberry utaona maajabu makubwa. Na tumezungumzia kwamba kuna ziko bidhaa tano. Hii ni bidhaa ya pili, tutakuelekeza moja baada ya nyingine, na baada ya kuichanganya tutakuelekeza nini faida yake na unaichanganya vipi na utautumiaje. Blueberry watu wengi wanazungumzia kama ni Viagra ya asili, kwa sababu kwanza inaongeza nguvu za kiume, pili inaenda kuboresha mbegu za kiume. Kwa sababu gani? Kwa sababu blueberry unapotumia inaenda kuimarisha kwanza mishipa ya fahamu, lakini vile vile inaenda kuimarisha mishipa ya damu chafu ambaye damu ambayo haihitajiki kubaki mwilini. Kuimarisha maana yake kwenda kuifanya damu chafu kuweza kupita vizuri, lakini vile vile kwenda kuupa moyo nguvu ya kutosha ili kuweza kusukuma damu kwenda sehemu za mwili. Kwa hiyo hili tunda la blueberry kumbe lina msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tukichukua spinach tukija na blueberry, jua wazi kabisa tunatengeneza Viagra ya asili. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba una shida za mbegu zako kutokuwa salama, yaani uko na mwanamke miaka miwili miaka mitatu, lakini bado humpi mimba. Inawezekana kwamba anapotoka kwako anaenda sehemu nyingine, ama unamwacha anaenda kuolewa sehemu nyingine, anapata mimba, unaanza kulaumu kitu gani kimetokea, kumbe ubora wa mbegu zako haziko sawa. Kwa hiyo hii ni bidhaa ya pili kuichanganya. Baada ya spinach unakuja kwenye blueberry, kwenye swala zima kuweza kuboresha nguvu za kiume, lakini pia mbegu za kiume. Ya tatu tunazungumzia mtini. Mtini bahati nzuri imezungumzwa hata kwenye vitabu vitakatifu. Ukisoma kwenye baadhi ya aya inasema watini wa zaituni. Kwa hiyo tini kumbe ni mmoja ya mti ambao uko unafahamika, japokuwa kwamba tafasiri inawezekana ikawa haiko sawa sana, kwa sababu unasema watini wa zaituni wa Turi Sinina. Turi Sinina ni mlima ambayo wa Sinina, lakini huu mti wa tini pamoja na mzaituni ni moja ya miti ambayo imepewa baraka sana kutoka kwa Mungu na imepewa baraka kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo tumezungumzia tini. Huu mtini ni tunda vile vile, tini nao lina msaada mkubwa sana kwenye mwili, tunachanganya na zaituni. Kwa hiyo hapa kuna zaituni, hapa kuna tini, hapa kuna blueberry, juu yake unapata hiyo spinach. Kwa hiyo tutakueleza pia ubora wa zaituni, tutakueleza ubora wa tini. Kwa hiyo tini nalo ukiliandaa vizuri na ukilitengeneza vizuri, kwa sababu lina wingi wa virutubisho, lina wingi kubwa cha acid. Tunazungumzia kile kiwango kikubwa cha folic acid ambayo inaleta msaada mkubwa kwenda kuchochea kichocheo mwilini, mwili wako huwe na stimulation, uwe na hamu ya tendo la ndoa, lakini vile vile mwili wako uweze kuweza kutoa mbegu za kutosha, lakini pia ziwe na kiwango kikubwa. Tukija kwenye zaituni, zaituni nalo ni tunda, nalo lina msaada mkubwa sana kwa sababu ndani yake unapata wanga, unapata fiber, lakini pia unapata sukari kwa ndani. Nayo hiyo vitu vyote vina msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Ya tano, tunahitaji tupate ndizi. Ndizi nayo ina ndani yake unapata fiber, unapata sukari na vile vile unapata glucose. Kwa hiyo unapotumia haya bidhaa hizi tano ukichanganya pamoja, jua wazi kabisa unatengeneza kitu, na hichi kitu hakitokuacha hivi hivi, lazima kupe majibu. Mfano, Utachukua spinach kiwango cha saizi ya kati, yani tunazungumzia kiwango kinacho uwiano sawa. Ukichukua spinach kidogo utatengeneza juice, yani utaisaga. Tunakuja kwenye tunda la blueberry nalo utalisaga. Na sasa kwenye hili tunda la blueberry utachukua tunda blueberry moja au mbili, utachukua tunda la tini pamoja na zaituni mawili mawili, kama inategemea uwiano wako uko vipi, lakini huku pia utachukua ndizi moja. Hizi zote utazisaga pamoja, utatengeneza juice, utachanganya na ile juice ya spinach. Kiongezeo hapo unaweza kuongeza maji ya kawaida ama unaweza kuweka maji ya madafu. Manake una dilute, unapata kitu ambacho kilichokuwa kidogo chepesi ili uweze kunywa vizuri. Kwa unaweza kuweka maji ya kawaida na itapendeza zaidi kama utaweka maji ya madafu. Tumia kwa muda wa siku 3 mpaka 7 na unaweza ukaendeleza kwa muda wa siku 14 mpaka mwezi mmoja. Maajabu makubwa utayaona. Wewe mwanababa, inawezekana kabisa kwamba uko kwenye ndoa yako muda mrefu, kila siku unapanga tu, nikipata mtoto wa kiume au nikipata mtoto wa kike au nikipata mapacha ama nikipata, lakini hawapatikani. Wala usipate shida na usihangaike. Tengeneza huu mchanganyiko, tumia mwezi wako wa kwanza, mwezi wako wa pili, alafu kipindi hicho chote kutana na mama, kipindi ambacho kile ambacho kinahitajika, kipindi tunakizungumzia kipindi cha hatari, utaona maajabu makubwa. Hii kitu huwezi kupata mahala pengine popote, unapata Mandai Herbal Product, na yoyote hawezi kukwambia. Atakayekwambia ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Bahati nzuri kwamba huu mchanganyiko kwetu sisi tunautengeneza kila siku. Wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba unautafuta huu mchanganyiko na unashindwa namna ya kuupata, wala usihangaike. Kwa nini nikwambia usihangaike? Wakati wako tu ni sasa. Namba zetu za simu hizi, piga namba zetu za simu, niulize swali lolote. Kama una maoni, una ushauri, nitakujibu na pia nitapokea huo ushauri. Lakini vile vile unaweza ukatembelea kituoni kwetu Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ukifika kwetu tunasema kabisa hutaweza kujutia kufika kwako kwetu. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako tiba lishe na virutubisho, ni mtaalamu Mandai. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi vinavyohusiana na mafundisho yetu. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.